Rafiki yangu, sijui yule mama na matatizo gani na wewe. Sielewi ni nini ambacho kinamfanya mpaka anakuwa vile. Eh? Kwa sababu yule mama amekuwa na tabia ajabu. Yaani nimemwambia tena akikufuatilia namna ile, nakwambia tena atanitambua. Unajua, yani nikimwangalia mwenyewe ngozi imemchachuka, sijui kama kala vitu gani. Lakini wapi? Mama na mdomo sijapata kuona. Leo kakuulizia, eti anasema umechagua shule basi uchague shule, pale kazi usifanye. Nikamwambia basi kama wewe unaondoka na mimi naondoka. Sioni sababu ya mimi kukaa pale. Mama ana mdomo kama kitu gani? Mama mwenyewe kapauka kama ugoko. Basi kumbe yule bibi ndo mwenye ile hoteli. Yule mama kipindi chote alikuwa anatudanganya kwamba ile hoteli anamiliki yeye. Basi tumejua siri yake, basi kalipuka. Utasema petroli sijui imetua vitu gani. Jamani jamani, binadamu ni waongo, wanajua kuongopa. Na siri imefichuka. Sasa sijui kwa nini anakaa, yani anataka kututisha sisi wote. Agi rafiki yangu, nakushukuru sana. Unajua umekuwa ukinipigania sana. Na kama sio wewe sidhani kama ningekuwa nafanya kazi pale. Kwa sababu kabisa yule mama anaonekana hataki hata kuniona. Sijui ni kwa sababu gani, lakini ninachodhani ni kwa sababu yuko karibu sana na kina shangazi. Na kina shangazi huwa wanampa pressure ya kwamba mimi hapa sistahili kupata chochote kizuri. Lakini hujui ni kwa kiasi gani ambapo umenitendea. Agi, naweza kusema wewe ni katika marafiki zangu bora. Unajua sina marafiki wengi, lakini wewe ni miongoni mwa wale marafiki ambao hata kama sipo bado mtanipigania na kunisimamia katika kila kitu. Hebu tizama namna ambavyo yule mama alivyofanya, na wewe hata hujampa nafasi. Umehakikisha kwamba unaweza kunitetea. Ingekuwa sio wewe, nahisi angeshanifukuza muda mrefu sana na nisingekuwepo katika ile hoteli. Unajua nahitaji zile pesa niweze kuwatunza. Mimi nina wazo Tanya. Unajua umekuwa mpole sana pale ofisini na kila mtu anakuchukulia tu oya oya. Kwa nini huyo shangazi yako tusimfate na roho yake mbaya? Tuende tukampe vidonge vyake, tumpe mpaka akome. Na akimaliza huyo shangazi yako, basi atakuwa amejifunza. Tutakuwa tumemsema mpaka amechoka. Unajua mimi mambo ya kuanza kujidai kwamba eti nakupenda wakati sikupendi siwezi. Unajua mimi mambo ya kuweza kujificha ficha siwezi. Ndugu yangu, kama nakuchukia nakuchukia kweli. Huyo shangazi yako mtu mbaya. Na sura yake inaonekana itakuwa mbaya kweli kweli kama ilivyo maneno yake. Kwa sababu anawezaje kumfanyia hivyo mtoto wa kaka yake? Nani ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho? Hivi unaelewa kweli? Eh? Yule mama yule ana roho mbaya tu, hata kama shangazi yako ndo amemwambia sijui kitu kitu gani, kwani alishindwa kusimama na kuweza kuachana na hizo habari? Kwani alishindwa kutumia akili yake yeye ubongo wake kuendesha ile kampuni? Angalia sasa, mwenye kampuni kaja, na nakwambia tena nitabomoa kiai kwa mwenye kampuni. Agi rafiki yangu, najua kwamba unanipigania, lakini haitakuwa vizuri kwa wewe kwenda kupigana kwa ajili yangu. Shangazi yangu ninapomfuata, ina maana tunaendelea kutengeneza uadui zaidi. Ni vyema sisi tukakaa naye mbali, tena mbali zaidi, na wala tusikaribiane naye, kwa sababu nisichotaka ni maneno. Agi, asante kwa kunisaidia. Lakini pia leo nitakuomba unisaidie zaidi kwa sababu sitoweza kuja ule muda niliokuambia kwamba nitarudi ili nije nirudishe vile vifaa ambavyo nilivitoa. Leo ni birthday ya Richard na unajua mimi ni mtu muhimu kwake. Amenialika. Nisipoenda katika hiyo birthday haitokuwa ni kitu kizuri. Litakuwa ni jambo baya sana. Na kiukweli ni lazima niweze kuhudhuria. Naomba unisaidie rafiki yangu. Tafadhali, nakuomba. Nikajua kwamba yani unaniambia Agi twende kwenye hiyo shughuli. Kumbe ndugu yangu unaniambia kwenda kuingiza vitu. Ah, basi uniletee keki na wewe, sio unakula mwenyewe tu. Kumbuka hata sisi huko kwetu hatujaona keki kwa muda mrefu. Agi rafiki yangu. Richard mjukuu wangu. Najua kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa. Unaenda kusherehekea na wenzako. Lakini pia ifanye iwe siku ya wewe na baba yako pia kuzaliwa. Nyinyi ni watu muhimu sana. Na nyinyi ni watu ambao katika hii familia ni watu wa mnaotegemewa sana. Sasa mpaka huwa mnagombana kama paka na panya, wewe na baba yako. Mnategemea ni nani ambaye ataisaidia hii familia? Richard, mimi nimeshakuwa mtu mzima. Na kama unavyojua, mtu akiwa mtu mzima na maisha yanaendelea kupungua ya kuishi, Ndio maana nataka kila siku nasisitiza mweze kuwa na amani, mweze kupendana wewe na baba yako, kwa sababu mkipendana mtaiendesha hii kampuni vizuri. Na leo naamini kwamba nitapata kumwona huyo mke mwenzangu ambaye anakupenda sana.
Yaani bibi, hayo maneno ambayo unaniambia bibi yangu, ungeongea na dada. Nahisi baba anatakiwa akusikilize zaidi kuliko mimi ninavyokusikiliza. Bibi, unafikiri mimi nimekataa kuzungumza na baba? Hapana. Na nisichotaka tu ni mimi kurejea hapa nyumbani niweze kukutana na ile sura ya yule mwanamke kama zimwi, kama kijini ambacho kimekaa huku ndani. Lakini nimekuja hapa pia kwa ajili ya heshima yako bibi, kwa sababu unajua mimi nakupenda na kukuheshimu pia. Lakini pia bibi, naomba unisikilize kitu. Ni kwamba mimi kama unavyoniona hivi Richard, nampenda baba, lakini makosa ya baba ndio yanashindwa kunifanya mimi niweze kumwelewa baba. Na kitu kingine nikwambie tu ni kwamba bibi, kwenye swala la kumwona huyo mchumba wangu leo utamwona namna gani ambavyo anapendeza. Najua atakuwa anavutia kuliko watu wote.
Richard, ina maana huyo mke mwenzangu kweli anaweza akanipita hata mimi kwenye urembo? Unajua mimi nimezeeka tu, lakini bado mimi ni mrembo, bado napendeza, bado naweza nikavutia na naweza kufanana na mtu ambaye kiukweli anaweza akawa msichana mdogo. Si unaniona bado ni msichana mdogo? Mimi nimemzaa baba yako na shangazi yako, lakini hebu nitazame mimi, bado ni msichana mdogo. Umesikia Richard? Kwa hiyo huyo mke wako ama mchumba wako hawezi kunizidi mimi uzuri. Mimi bibi yako Wendy, yaani kipindi hicho babu yako alikuwa hawezi kutoka hapa pembeni, akinitizama kwa uzuri ambao niko nao, ananiangalia huku na kule na kusema, Wendy mke wangu, huwezi kusogea mbali na mimi hata kidogo.
Oho, bibi, we umjui, nakwambia rafiki yangu huyo. Bibi, yani nakwambia watu wote watabaki wanatoa macho. Ni mzuri bibi, ni mzuri. Yani bibi, sikiliza nikwambie, mimi kipindi chote hicho sijakwambia kuhusiana na mpenzi wangu, lakini sasa hivi nimekwambia bibi nina mpenzi. Unajua nilikuwa naangalia angalia ni nani ambaye ananivutia na nini. Bibi, huyo msichana ni mzuri. We mwenyewe ukimuona hivi, nakwambia tena bibi, macho yako hayatabanduka jinsi ambavyo alivyo mzuri. Halafu ana akili bibi, halafu ni msafi. Yaani ni msichana ukikaa naye hivi, bibi yule mimi anaweza akafanya hata kichwa changu kikaenda ti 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 ti, akaamua kukipeleka vile anavyotaka. Yaani ana remote ya kichwa changu bibi, akiniambia chochote. Bibi we labda ulikuwa mzuri zamani, lakini sasa hivi bibi umezeeka.
Sasa ngoja tutaona mimi na yeye ni nani ambaye ni mzuri zaidi. Utaona namna itakavyokuwa. Paulette, nakuaminia. Najua kwamba utafanya kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kiukweli huyu mtu ni wa muhimu. Sihitaji yani kukuta vitu vya ubabaishaji. Nataka yani kuwe kunapendeza. Nataka kuvutie. Unajua anakuja wageni wangapi? Ni wageni kama 100. Lakini nataka hawa wageni wapate vitu ambavyo vitawafanya yani siku nyingine wakisikia kwamba Lara anaandaa sehemu shughuli waweze kuappreciate. Unajua vitu vyangu. Sitaki vitu ambavyo vina low quality. Nataka vitu ambavyo ni vya high quality. Nataka vitu ambavyo ni yani vitakuwa ni very unique, havijaonekana kwa watu wengine. Kwa hiyo zingatia mapambo utakayopamba nayo. Tafadhali pamba na mapambo yatakayovutia. Nataka kila mtu atakayefika pale, yani mdomo ubaki wazi. Kwa kweli natamani nione, yani sijui nikwambiaje. Kiukweli Richard ni mtu muhimu sana, usiharibu shughuli yake. Umeleta kwa mtaalamu mwenyewe, na sidhani kama naweza nikaharibu hiyo shughuli. Yaonekana ni shughuli kubwa sana. Nimewafanyia watu wengi sana shughuli, na watu hao basi wamekuwa na furaha, furaha kupitiliza kwa shughuli zangu zote nilizozifanya. Unaniona, nisingekuwa Paulette wa leo kama ningekuwa nafanya shughuli mbaya. Kiukweli najituma, nafanya shughuli hapa na pale, na deko zangu watu wanazipenda. Ni birthday. Mimi naona zaidi Tuzingatie kwenye vyakula na vinywaji, ndo watu wengi huwa wanapata yani stress kuliko hata mapambo. Unajua mtu akila vizuri na kunywa vizuri, hiyo sherehe inakuwa imefana kwake kweli kweli. Lakini pale umepamba vizuri, labda chakula kikawa kidogo ama vinywaji vikawa vidogo, bado unakuwa hujafanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi nakushauri, hebu wekeza nguvu nyingi katika vinywaji pamoja na hii chakula. Sikatai kwa hayo unayoyasema, ni kweli, ni mambo ya muhimu, chakula na vinywaji. Lakini pia nataka lifanyike hilo, yani Richard asiweze kusahau, aweze kukumbuka kila kitu ambacho kitakachotokea hiyo siku ya kesho. My dear, nataka Richard, yani akiona familia yake aweze kupata furaha, na pale ataniona mimi Lara, jamani, nitakavyokuwa nimependeza. Nadhani hiyo siku ataniambia kwamba Lara, I love you so much. Ni siku ambayo atanitamkia. Unajua Richard ametaka kunitamkia swala hilo kwa muda mrefu, lakini imekuwa ikimtatiza. Sijui ni kwa sababu gani, sijui ni nini ambacho kinachomshikilia Richard asiweze kuniambia hayo mambo mazuri. Lakini nadhani kwa siku ya kesho, kwa namna ambavyo nitakuwa nimeiandaa, nakwambia tena atanitamkia. Nimekuwa nikiisubiri hiyo siku kwa siku nyingi sana, na hatimaye imefika. Oh, sikujua kama huyu mwanaume ni boyfriend wako. I'm sorry. So sasa nimejua. Lakini ngoja ni ku advise kitu. Kama ni boyfriend wako, nadhani kumwandalia zawadi nzuri, na pia hiyo shughuli inabidi iwe ni nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi naona ungeongeza pesa basi, kwa sababu pesa ulionipa, mapambo, chakula, vinywaji, haiwezi kutosha vitu vyote. Lakini iwapo ungeongeza kidogo, mimi ningejua ni namna gani ambavyo ningejipangilia ili kuweka vitu vyote viweze kukaa vizuri. Alafu by the way, huyo mtu uliyemtaja kwao kuna mali nyingi sana na ni tajiri. Na I hope kwamba ukizungumza na familia yake vizuri, nadhani watakuongezea pesa na utakuwa na pesa ya kutosha. Tutafanya kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi kuliko hichi.
Oh my God. You look very beautiful. Umependeza sana mpenzi. Oh my God.
Richard, ulivyonitisha kidogo nirudi ndani nikabadili.
Yaani mpenzi wangu leo lazima nikulinde. Haiwezekani. Umependeza. Umependeza. Mama, umependeza tena.
Richard, hadi nataka kuona aibu. Babe, please. Ni kawaida tu. Leo ni siku yako muhimu, na ndio maana nimeamua leo kuvaa nikapendeza.
Mpenzi wangu, nilikuwa sijakwambia kama sio tu marafiki zangu watakuwepo kwenye hiyo birthday party yangu, lakini pia familia yangu. Unajua sisi kama familia waga tunakutana pamoja katika sherehe ya kuzaliwa ya kila mmoja wetu. Na nikwambie tu ni kwamba kiukweli mimi binafsi nimefarijika sana kwa wewe kukubali, japo nilikuwa sijakwambia kwamba familia yangu itakuwepo, lakini nataka uelewe pia pale unaenda kukutana na familia yangu na nitakulinda, hakuna kitu chochote cha kuogopa. Najua my dad anaweza akawa kidogo, au mama wangu wa kambo, najua hawezi kukaa bila kuacha kuja kutokana na baba yangu, lakini nataka utambue kwamba wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, na kiukweli ni mtu ambaye nakuthamini. Kwa hiyo ndio maana nataka leo ukakutane na familia yangu kama girlfriend wangu. Sijawahi kumtambulisha.
Oh my God. Jamani, Richard, ungeniambia labda ningeweza kubadilisha hata mavazi. Nilijua tu ni marafiki zako. Watanichukuliaje wazazi wako? Ina maana wataniona mimi ni mtu wa ajabu. Sikujua. Naomba tubadili, turudi. Nikabadili nguo, nivae nguo nyingine, japo ndefu ndefu kidogo. Unajua unapokutana na watu wa muhimu kama hao, hupasi kuwa umevaa vibaya. Nilijua tu tunaenda tunakutana marafiki na wale watu wa karibu tu, sio familia. Na kuomba mpenzi wangu tuweze kurudi, bado hatujachelewa, nadhani tutawawahi na kila kitu kitaenda vizuri. Eti mpenzi wangu Richard, Mbona unapeleka tu gari mbele?
Acha woga mpenzi wangu. Wazazi wangu sio watu ambao eti ni watu wa kale. Hata wao huwa wanavaa kama hivyo. Mbona umevaa kiheshima, umependeza na unanivutia. What matter ni kwamba mimi mumeo nafurahia, boyfriend wako nafurahia, na yeyote asiyependa vile unavyovaa basi ana matatizo peke yake, lakini mimi nimefurahishwa na niko comfortable, naweza nikaenda na wewe popote pale ninapopataka. Umesikia mpenzi wangu? Nakujali, nakupenda na navutiwa na wewe.
Sawa, kama umesema hivyo hakuna tatizo.